Hakika ulipo wewe Bwana, yote yanawezekana. Ulipo wewe Bwana, hakuna lisilowezekana, mfalme wa falme. Na palipo na Roho wako wewe unasema hapo ndipo penye uhuru. Tunaamini kwamba Roho wako yuko mahali hapa jioni ya leo, na tunaamini kwamba uko uhuru wa kutosha katika nafsi zetu. Tunaomba kwa neno lako na kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu uendelee kutufungua na uendelee kutufahamisha yale uliotukirimia kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msaada wetu katika jina la Bwana. Basi kwa neema ya Mungu ni siku ya 4 ya semina yetu na mfungo wetu mbele za Bwana. Kesho tutakuwa tunamaliza siku yetu ya 5, lakini tayari tumeshanong'onezana na Roho Mtakatifu. Semina yetu ya mwezi wa 5 itakuwa ni part 2 ya somo hili. Somo hili itakuwa kama ni part 1, lakini tayari Mungu ameshaanza kunisemesha part 2 ya somo hili hili linalohusu kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kumfahamu na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, ambalo Mungu atatupa neema. Semina ya mwezi ujayo tutaendelea na part 2. Kwa hiyo endelea kumwomba Mungu, endelea kuweka jambo hilo mbele za Bwana. Sasa tunapokwenda leo katika siku yetu ya 4, utakumbuka semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema mfahamu Roho Mtakatifu na kuwa na ushirika naye. Mfahamu Roho Mtakatifu na kuwa na ushirika naye. Na vifungu vya maneno ambavyo tumekuwa tukienda navyo, kwanza tumekuwa na ile Yohana sura ile ya 16, sura ya 14 mstari wa 16 mpaka wa 18. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka wa 18. Lakini pia tumekuwa na ule wa Korinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14 ambapo Paulo anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote. Lakini kwenye ile Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka wa 18, Yesu anasema kwamba nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi, ambaye huyo msaidizi atakaa na ninyi milele. Sio siku moja wala siku mbili, atakaa na ninyi milele. Anaendelea kule mbele anasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sasa msisitizo wa Roho Mtakatifu umekuwa kwenye maneno haya mawili, kumfahamu na kuwa na ushirika naye. Na nikakueleza vizuri kabisa kwamba ili uwe na ushirika na mtu unahitaji kumfahamu. Unahitaji kumfahamu. Na ili umfahamu mtu vizuri unahitaji kuwa na ushirika naye. Nikakutolea mfano, sichoki kutoa mfano. Mimi na mke wangu tumeoana, siku za kwanza hatukufahamiana sana. Kwa hiyo hatukuwa tuna enjoy mashirikiano. Kule kufahamiana kidogo ndio kulitoa mwanya wa sisi kushirikiana. Tulipoendelea kushirikiana, ule ushirika ukapanua wigo wa sisi kufahamiana. Kwa hiyo, kwa nini hatumfahamu Roho Mtakatifu kwa mapana? Kwa sababu hatuna ushirika naye. Kwa sababu tungekuwa na ushirika naye, kiwango chetu cha kumfahamu Roho Mtakatifu kingepanuka. Na kiwango cha kumfahamu kinapopanuka, maana yake ushirikiano unaongezeka.
Na unakuwa una enjoy sasa. Ninavyo enjoy ushirika wangu na mke wangu hivi sasa ni tofauti na kule mwanzo, kwa sababu sasa namfahamu kwa upana zaidi. Nini hataki, nini anataka, ukifanya nini atafurahi, ukifanya nini atakasirika, na yeye hali kadhalika. Kwa hiyo hiyo hali inafanya tunaendelea kuenjoy wa ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tukapita kwenye maeneo mengi mengi na tukawa kwenye kipengele kile kinachosema kwamba Roho Mtakatifu anafahamu yote. He is omniscient. Anafahamu yote, hakuna asichokifahamu. Nikawa na kujengea uwezo hapo wa kuona namna ambavyo Roho Mtakatifu huwezi ukamficha chochote. Kwa hiyo ukishaelewa uwezo wake huo wa kuelewa chochote, wa kuelewa yote anaweza kuelewa, ushirika wako na yeye utaimarika zaidi na utapanuka, kwa sababu utajua huna cha kumficha. Unaweza ukamficha babako, unaweza ukamficha mamako, unaweza ukamficha mwalimu wako, lakini huwezi ukamficha kitu Roho Mtakatifu, kwa sababu anajua yote. Na tukazungumza sana kwa habari ile ya Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Anasema kwamba ni nani awezaye kuelewa mambo yaliyo katika roho ya mwanadamu isipokuwa mwanadamu mwenyewe? Hali kadhalika mambo ya Mungu hakuna mtu anayeweza kuyaelewa isipokuwa Roho wa Mungu, kwa sababu yeye anayachunguza mpaka mafumbo ya Mungu. Anafahamu mambo ya siri ya Mungu. Kwa hiyo anatufundisha sisi mambo ya rohoni, mambo ya Mungu yaliyofichika. Na hayo mambo ya Mungu yaliyofichika yanatafsirika kwa jinsi ya rohoni. Sasa kazi yake Roho Mtakatifu, sisi hatuyajui ya mambo. Biblia nilikusomea jana, nasema hapa kwamba mambo ambayo sikio halijawahi kusikia, macho hayajawahi kuona, wala hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hayo mambo sisi hatuyajui. Lakini tutayajuaje? Anasema tunayajua kwa sababu hatukupokea roho ya dunia, bali tulipokea Roho wa Mungu ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nikakueleza mtu wa tabia ya asili, anasema pale chini, mtu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwake huyo ni upuuzi. Kwa sababu gani? Mambo ya Roho wa Mungu yanatambuliwa kwa jinsi ya rohoni, yanafasiriwa, yanatafsiriwa kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa tabia ya asili, maana yake unakuwa umepoteza ushirika na Roho Mtakatifu, umekuwa na ushirika na roho ya dunia. Kwa hiyo chochote Roho Mtakatifu atakachokichukua cha Mungu na kukuletea kwako itakuwa ni upuuzi, kwa sababu huwezi kutafsiri na huwezi kupokea, huwezi kuelewa, kwa sababu kwako ni upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu huna ushirika na Roho Mtakatifu. Ndio maana hili somo ni la muhimu sana kuliweka kwenye matendo. Linabeba sehemu kubwa ya maisha yako ya Ukristo. Nikakutolea mfano wa television zetu zinavyotangaza habari. Kuna yule mtangazaji habari, lakini kuna kuwa na mtu pale chini anayeongea kwa lugha ya alama kwa ajili ya kuwasaidia viziwi ili waweze kupata ujumbe, waweze kupata tafsiri halisi ya ile taarifa ya habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu kiziwi huyu lazima apelekwe, atengenezewe mazingira ya kuelewa ile lugha ya alama. Lazima atengenezewe mazingira ili yule mtu wa lugha ya alama anapoongea yeye aweze kutafsiri na kuelewa ule ujumbe anaopewa. Kama kiziwi asipojua ile lugha ya alama, maana yake hata yule angesema namna gani pale hawezi kuelewa. Ndiyo maana Roho Mtakatifu lazima awe na ushirika na wewe ili akutengenezee mazingira ya kuelewa lugha yake saa atakapoamua kuyachukua yale ya Mungu na kuyaleta kwako. Ndiyo maana unapokosa ushirika naye, maana yake unaondoa mazingira ya kumfanya Roho Mtakatifu akutengenezee hali ambayo akizungumza una uwezo wa kupokea tafsiri ya yale anayokuambia. Vinginevyo huwezi. Atazungumza lakini hutaweza kupokea, kwako itakuwa ni upuuzi. Sasa nikawa natafakari sana. Kuna siku moja nilimwambia mtu, tulikuwa tuna mahitaji sana la pesa kwa ajili ya huduma. Nikamwambia mtu wa kwanza, nikamwambia bwana, tuna uhitaji wa pesa kwa ajili ya mambo
Fulani kwenye huduma. Yule mtu akaniambia siwezi, nina harusi tatu za kuchangia, siwezi. Nikasema asante. Nikaenda kwa mwingine nikamweleza, akaniambia Peter, nina mtoto ambaye anasoma, ada yake ni ghali sana, na nimeomba tu shuleni nilipe kwa installment kwa sababu nalipa pesa nyingi sana, na hata hivyo bado nadaiwa, lakini pesa hizi zote ni za Mungu, sio za kwetu. Zote ni za Mungu. Pamoja na kwamba ninadaiwa hii ada ya mtoto, najua Mungu atanipa, nitalipa, ila kwenye hiyo kazi ulioniambia nitafanya kitu kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unaweza ukaona sasa, huyu wa kwanza huyu haelewi mambo ya Roho wa Mungu, haelewi lugha ya Roho Mtakatifu, kwake ni upuuzi. Hata Roho Mtakatifu angemwambia kwamba kuna kazi yangu, kuna kitu hiki, yeye anaona harusi ni ya muhimu kwake kuliko. Sasa siko hapa kumlaumu, mimi niko hapa kukufundisha wewe tu, kwa sababu angekuwa anajua kutafsiri lugha ya Roho Mtakatifu angesema pamoja na kwamba nina harusi hizi tatu, lakini mchungaji wangu chukua hata hii 10,000. Ungejua kwamba huyu anaelewa lugha ya Roho Mtakatifu. Sasa nikakwambia ugomvi mkubwa wa shetani ni pale kwenye kutafsiri lugha au ujumbe wa Mungu au wa Roho Mtakatifu. Mtu wa roho ya dunia, mtu wa tabia ya asili hawezi kuyafasiri mambo ya roho kwa sababu hana huo uwezo. Kwa nini? Kwa sababu amemnyima ushirikiano mtu ambaye ndiye angemtengenezea mazingira ya kuelewa kitu chochote cha kimungu kinachokuja kwake. Ndio maana alichovuruga Ibilisi kwa Eva, nilikwambia jana, ni uwezo wa kutafsiri alichosema Mungu kwake. Ukikosea tu ukaacha ushirika na Roho Mtakatifu, ni rahisi sana shetani kama mungu wa dunia hii kuleta roho ya dunia ambayo itakupa tafsiri ya neno la Mungu kidunia ili kukupotosha. Ndio maana nikakwambia mchungaji wako ana uwezo wa kukuhubiria, lakini hana uwezo wa kukufanya upokee ule ujumbe, utafsiri ule ujumbe kama Mungu alivyokusudia. Hana huo uwezo, hana. Huo ni uwezo wa Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana naweza nikafundisha hapa, lakini kila mtu anavyopokea ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mna viwango tofauti mnavyoshirikiana na Roho Mtakatifu. Kuna mwingine atatoka atasema, yani nimepokea, Bwana amenigusa, amenitembelea. Mwingine atasema hata sijaelewa. Shida iko wapi? Wote wamekaa kanisa moja, wamemsikiliza mchungaji mmoja, Mahubiri yale yale. Shida ni tofauti ya tunavyoshirikiana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kinachozungumzwa kwenye madhabahu, Roho Mtakatifu anakutafsiria, anakutafsiria, anakutafsiria. Unaona hiki ni cha kwako, unaona hiki ni cha Mungu, unaona hiki ni cha kwako, unakipokea na unakwenda unakifanyia kazi. Lakini kama huna ushirika na Roho Mtakatifu, maanake utakuwa na ushirika na roho ya dunia. Kwa hiyo shetani ataleta tafsiri za kidunia kwa habari ya neno la Mungu, na utakosa kabisa maana iliyokusudiwa na Roho Mtakatifu. Shetani akifanikiwa kufanya ushindwe kutafsiri na kuelewa kile Roho Mtakatifu anasema, maana yake atakuwa amefanikiwa kuzuia usipokee yale uliyokirimiwa na Mungu. Atakuwa amefanikiwa. Ndiyo maana kama mchungaji ameshikwa na roho ya dunia akihubiri na wewe una ushirika na Roho Mtakatifu, nilisema jana, Roho atakwambia hapana, hiyo tafsiri hapana, achana nayo. Ndio uzuri wa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, ndio uzuri. Hakuna mtu atakupotosha, kwa sababu chochote cha Mungu Roho Mtakatifu atakushuhudia na kukutafsiria kwamba hiki usikiache, hiki nenda nacho, ni cha kwangu, ni cha kwangu. Na chochote ambacho si cha Mungu, Roho Mtakatifu atakwambia kiache, hakina manufaa kwako, iko kiache. Tunawasikiliza wahubiri wengi, wahubiri wa aina tofauti tofauti. Usalama wetu uko wapi kama hatuna ushirika na Roho Mtakatifu? Usalama wetu uko wapi? Maana hata shetani kuna watumishi amewatengeneza akawapa sura kama ya utumishi wa Mungu vile, lakini ni watumishi wake ambao wameletwa kuja kuhujumu kazi ya Mungu, lakini wanajiita watumishi. Tunaponea wapi kama hatuna uhusiano, ushirikiano na Roho Mtakatifu? Ndio maana usije ukamcheka Eva ukasema Eva alikuwa mjinga sana, alikuwa mjinga. Nakwambia shida ile ile aliyoipata Eva inaweza ikatokea na kwako. Mungu amezungumza na wewe vizuri, anakuja shetani anakupa tafsiri ambayo haijabeba makusudi ya Mungu. Ni neno lile lile la Mungu, lakini anachocheza yeye, anacheza na tafsiri ya neno. Alimpa Eva neno lile lile la Mungu, lakini alicheza na tafsiri. Ndio maana anasema mtu wa tabia ya asili mwenye roho ya dunia hawezi kuyatafsiri mambo ya Mungu, hawezi, kwa sababu atayatafsiri kidunia. Kwa sababu mambo ya roho yanatafsiriwa kwa jinsi ya rohoni. Nani anayekupa hayo mazingira ya kiroho roho? Ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Huna ushirika naye, hayo mazingira ya kiroho unayapata wapi? Unayapata wapi? Kama unashirikiana na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndio anakupa uwezo wa kufasiri na kuelewa na kupokea kile anachokuambia, basi katika ushirika huo anaweza kukupa kuelewa hata tafsiri potofu, akakwambia hiyo ni potofu, acha. Ndio maana Yesu anasema kondoo wangu waijua sauti yangu. Maana yake wanaweza kutafsiri maneno yangu na kuelewa, lakini kondoo wangu hawawezi kumsikiliza mgeni. Maana yake wanaweza kutafsiri wakajua kwamba hapa hii message hii haina makusudi ya Mungu. Anasema wanamjua mgeni na hawamfuati, lakini kondoo wangu waijua sauti yangu na wao wananifuata. Sasa kwa hiyo ushirika na Roho Mtakatifu ni muhimu sana, kwa kuwa yupo kwako ili kukujulisha yale uliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo tafsiri ya Roho Mtakatifu siku zote inabeba mapenzi ya Mungu. Tafsiri ya shetani au ya kidunia siku zote haibebi mapenzi ya Mungu. Neno ni lile lile la Mungu, lakini linapoletwa tafsiri ile na ibilisi inakuwa haibebi makusudi ya Mungu, lakini neno ni lile lile. Lakini Roho Mtakatifu anapolileta kwako ni neno la Mungu, linakuwa limebeba.
Anacheza kwenye tafsiri. Ile tafsiri haibebeshi makusudi ya Mungu, anabebesha makusudi ya kidunia. Ndio maana anasoma neno la Mungu, anakwambia sisi Wakristo tunapaswa kuoa wake wawili wawili bwana. Mbona Daudi alifanya nini? Daudi alioa. Mbona Abrahamu alikuwa na wake wawili? Neno hilo hilo, lakini anacheza na tafsiri. Neno hilo hilo, lakini tafsiri anayokuletea haijabeba nia ya Mungu, imebeba nia ya kidunia. Lakini neno ni hilo hilo. Alafu anasema mbona ametumia Biblia? Mbona ametumia Biblia? Sio hoja. Sio hoja. Anacheza na tafsiri. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa kushirikiana na Roho Mtakatifu, kwa sababu anayejua tafsiri sahihi ya neno, tafsiri iliyobeba makusudi na nia ya Mungu ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye anayejua nia ya Mungu. Na ndio maana tunaposhirikiana naye anatupa nia ya Mungu ndani yetu. Anasema ni nani aliye na nia ya Kristo amuelimishe? Sisi tunayo nia ya Kristo. Tunayo nia ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ya ushirika wetu na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anatupa nia ya kumtumikia. Yeye ndiye anatupa nia ya kumtolea. Yeye ndiye anatupa nia kwa sababu ya ushirika tulionaye pamoja na yeye. Nani atakaye kutafsiria mafumbo ya Mungu ili upate kujua ulichokirimiwa na Mungu? Ni Roho Mtakatifu peke yake. Ndiyo maana kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 Paulo anasema namna hii. Hebu tufungue pale Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 13, anasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu. Sikiliza hayo maneno. Mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema hivi, hawa watu walihubiriwa neno la ujumbe wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu siku zote lina ujumbe, lina ujumbe. Anayekufanya upate tafsiri ya ule ujumbe ni Roho Mtakatifu, na ukahamasika ukajua kabisa kwamba huu ni ujumbe wa Mungu kwangu. Ukishahamasika namna hiyo ukapata hiyo tafsiri, lazima uende ukatendee kazi. Ndio pale maisha yetu yanabadilika. Kwa hiyo nasema hatuachi kumshukuru Mungu tangu tuliposikia hizo habari zenu hiyo, hatuachi kumshukuru Mungu kwa sababu mlipolisikia lile neno la ujumbe wa Mungu ambalo sisi wakina Paulo tuliowahubiria, mlilipokea kama limetoka kwa Mungu, kama neno la Mungu na si kama neno la wanadamu. Hapo kuwa makini sana. Neno linahubiriwa, Roho Mtakatifu kazi yake ni kukufanya uone ujumbe Mungu aliyoukusudia na ulipokee neno kama neno la Mungu, kama neno la Mungu. Na Ibilisi amekaa pembeni, anataka neno hilo hilo ulipokee kama neno lililotoka kwa wanadamu. Kwa hiyo ukilipokea kama limetoka kwa wanadamu, huna haja ya kulifanyia kazi. Huwezi kuwa na hofu yoyote na hilo neno. Utaliona ni la kawaida, utaona umelizoea, hutaona kwamba unahitaji kuchukua hatua yoyote. Ujue Ibilisi amefanikiwa, amekuonyesha moyoni mwako na kukufanya ulione hilo neno kama la mchungaji Undole, ulione hilo neno kama la mhubiri yoyote anayekuhubiria. Ndio maana tunakuwa na Wakristo ambao hawana hofu ya Mungu wala hawabadiliki. Kwa nini? Kwa sababu wametengenezewa mazingira ya kulipokea neno kama La wanadamu, lakini sio kama neno la Mungu. Kwa sababu Paulo anasema mlipolisikia neno la ujumbe wa Mungu mlilipokea kama neno la Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu aliwasaidia kuona ule ujumbe wa Mungu na mkapata hakikisho kwamba huu ni ujumbe wa Mungu, umebeba nia ya Mungu, umebeba makusudi ya Mungu. Naachaje kubadilika? Naachaje kutubu? Naachaje kushughulika? Kwa sababu hii ni message ya Mungu kwangu. Ninaachaje? Roho Mtakatifu anaweka mkazo wa pekee kule ndani, anaweka mkazo wa pekee. Ndio utashangaa, ulikuwa na kiburi, unaanza kuwa mnyenyekevu. Ulikuwa na tabia za uzinifu, unaanza kubadilika na kulia na kumwambia Bwana nisaidie. Ulikuwa humtolei Bwana, unaanza sasa, kwa sababu Roho Mtakatifu amekutafsiria na akakuhakikishia kwamba ni ujumbe wa Mungu. Lakini usipoona hiyo, ukaona kwamba tu neno ni la wanadamu, hofu ya Mungu haipo. Huwezi kuitilia maanani kwenye hilo neno, matokeo yake hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Pokea neno la Mungu kama neno lililotoka kwa Mungu na si kwa wanadamu. Unawezaje kufikia hiyo point? Lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu anayekutafsiria ujumbe wa Mungu na kukufafanulia si mtu mwingine, ni Roho Mtakatifu. Mchungaji wako anasema tu, mchungaji wako anahubiri tu, lakini anapohubiri kuna mtu anaitwa Roho Mtakatifu yuko kazini, yuko kazini, anakulinki wewe na ule ujumbe wa Mungu, anakulinki wewe na ule ujumbe wa Mungu. Lakini kama huna ushirika naye, utakuja kanisani na utatoa macho namna hii, utamsikiliza mchungaji na utatoka kapa, utatoka kapa. Neno lile umemwachia mhubiri, sio la kwake. Lile ni la Mungu na lina ujumbe wa Mungu. Umeshindwa kupata kile Mungu alichokikusudia. Kwa sababu gani? Hauna ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo la pili, ile tulikuwa tunamwangalia Roho Mtakatifu kwamba yeye anajua yote. Jambo la pili, Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Fahamu hiyo. Mfahamu Roho Mtakatifu kama mtu ambaye yuko mahali pote. Tunarudi kwenye Zaburi yetu ile ya 100 na ngapi? 39. Zaburi ya 139 na ule mstari wa 7 anasema namna hii: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Niende wapi? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko huko. Kama ningekwenda kuzimu, wewe uko huko. Nikisema nikae gizani, giza kwako ni kama mchana tu. Analia Daudi anasema, niende wapi nijifiche na uso wako? Niende wapi nikimbie roho yako? Ukijua hili, mtu wa Mungu, itakupa nidhamu ya kuboresha uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Hali ya Daudi ya kutokufahamu kuwa Roho Mtakatifu yuko kila mahali ilimfanya Daudi awe na uhuru uliopita mipaka, uhuru uliomfanya afanye mambo ya kumvunjia Roho Mtakatifu heshima, uhuru uliomfanya amkosee Mungu, kwa sababu alifikiri kwamba Roho Mtakatifu hamuoni kule aliko. Alifikiri kwamba kule aliko Roho Mtakatifu hayuko. Nataka nikwambie hivi, utafanya mambo mahali ambako mchungaji wako hayupo, hakuna shida. Utafanya mambo mahali ambako wazazi wako hawapo, hakuna shida. Utafanya mambo mahali ambako waumini wako hawapo, lakini hata kama waumini wako hawapo, Roho Mtakatifu yuko huko uliko. Hata kama mchungaji wako hayuko, uwe na uhakika Roho Mtakatifu yuko huko uliko, yuko huko uliko. Hata kama vijana wenzako hawapo wanaokufahamu, lakini Roho Mtakatifu yuko huko uliko. Anakuona unavyoongea, anakuona unavyowaza, anakuona unavyoingia, anakuona unavyotoka, anaona movement zako zote. Roho Mtakatifu sifa yake kubwa, yuko kila mahali, yuko kila mahali, yuko kila mahali.
Sasa Mungu angetuwekea kamera mioyoni ambazo labda zinaonyesha kila aliko mtoto wako. Unaona kamera na mtoto wako yule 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 yule. Au Mungu ameweka kamera namna hii moyoni, unaona kila anakokwenda mumeo au mkeo, yule yule. Nakwambia tungekuwa na discipline ya kutosha. Tungekuwa na discipline ya kutosha. Kwanza mambo haya ya uovu uovu yasingekuwepo. Yasingekuwepo. Maana ukikaa namna na kuona tu yule, unamwambia naenda wapi? Naenda Kariakoo. Haya, tutaonana baadaye. Yule yule umeshuka kabla hujafika Kariakoo anakuona. Umeingia pale anakuona. Umeingia. Sasa ndivyo alivyo Roho Mtakatifu, mimi nakwambia. Mdanganye mamako, mdanganye babako, mdanganye mkeo, mdanganye, lakini huwezi kumdanganya Roho Mtakatifu. Utamwambia uongo tu, lakini huwezi kumdanganya kwa sababu yuko kila mahali na anajua yote, anakuona kila mahali. Na Roho Mtakatifu akitaka kukumbua, anakumbua vizuri tu. Anakumbua vizuri tu. Anakumbua vizuri tu. Kuna siku moja wakati nimefika tu Dar es Salaam hapa, nikawa nahangaika sana kutafuta ukumbi kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo ikafika mahali nikaelekezwa niende kule da market, da free market. Kuna mtu alikuwa na eneo lake na nyumba yake maeneo ya majumba 6. Nikaambiwa mfuate huyu mama, ongea naye, anaweza akakupa na ukumbi mzuri tu. Nikaenda, nilipofika pale yule mama alikuwa hajafika, nikakuta watumishi wake wanahudumia sehemu ya hoteli, alafu wameweka partition huko kwingine, kumekuwa giza giza hivi, ni kama kuna taa kama za disco zile wanatumia sijui kwa ajili ya movie au nini. Kwa hiyo mimi hawakuniweka hapa hotelini, wakaniingiza kule, wakaniambia msubiri huko. Kwa hiyo nimekaa hivi gizani, sioni mtu. Na nilikuwa najiridhisha kwamba hapa hakuna mtu anayefanya nini, anaweza kunifahamu. Lakini nimekaa tu namna hii. Ghafla akaingia mtu mmoja hapo akaniambia, "Hey, father, habari ya leo?" Nikasema, Mungu wangu, ningekuwa ndio niko hapa kwa mambo ya uovu ingekuwaje? Salama yangu mimi sikwenda kwa mambo ya uovu. Na nilishangaa, amenionaje? Amenifahamuje? Amejuaje kama niko huku? Usicheze na Roho Mtakatifu, nakwambia. Usicheze na Roho Mtakatifu. Nikamwambia tu mzuri na nini? Nikamwambia niko hapa na usubiri mwenye hoteli hii na mazungumzo naye. Kwa hiyo tukaachana namna hiyo tu. Tukaachana namna hiyo. Kwa hiyo unaweza hata ukaenda mahali ukafikiri kwamba haufahamiki kabisa, lakini Roho Mtakatifu anamleta mtu ambaye utashangaa. Utashangaa. Ambia huyu si mtoto wa mchungaji huyu. Huyu si mchungaji fulani. Wewe unaendelea tu hujui, unaendelea tu hujui. Usicheze na Roho Mtakatifu. Yuko kila mahali. Kuna watu wanafikiri Roho Mtakatifu yuko kanisani tu. Kwa hiyo utakatifu wake wa maneno, wa matendo, ni kanisani tu. Akitoka nje ya kanisa basi. Nataka kuambia unajidanganya. Yeye yuko mpaka kuzimu, Biblia inasema mpaka kuzimu yuko. Usije ukafikiri unaenda kwa mganga wa kienyeji, yeye hayuko. Yuko mpaka kwa mganga wa kienyeji, anakuona unavyokwenda. Yuko kila mahali. Umeingia kanisani Jumapili, Jumatatu umeenda kwa mganga wa kienyeji, anakuona, anakuona. Na kwenye part 2 utaona Mungu atakavyokuwa anatueleza namna gani ya kudumisha, kwa sababu kuna mambo ukiyafanya unakorofisha ushirikiano wako na Roho Mtakatifu. Unakorofisha. Hatutayaangalia kwenye semina hii, lakini tutaangalia kwenye semina ijayo. Ili uweze kuimarisha uhusiano wako na Roho Mtakatifu, lazima ujue ni vitu gani ukifanya vitamkorofisha, vitamkorofisha. Na vikimkorofisha, unajua hamwezi mkaenda. Kuna wakati naangalia namna hii nakuta mke wangu kashabadilika, nasema hivi Mungu wangu, hivi nimemkosea wapi? Naanza kujikagua kagua hivi. Naambia mama, kwani nimefanya nini? Atmosphere imechange tayari. Mambo hayasogei. Kwa hiyo unajikagua huoni, unaona ngoja niulize tu labda niambiwe pale nilipokosea.
Usicheze na Roho Mtakatifu. Mimi nakwambia umekorofisha namna hii, kila unajaribu kuomba usogei. Unafanya hivi, amekaa tu namna hii. Mimi nakwambia rudi kwake, kama mimi ninavyorudi kwa mke wangu. Rudi kwake, mwambie Roho Mtakatifu, nimekosea wapi? Inawezekana nimekuvunjia heshima, lakini nimeshindwa kujua. Oh, ninaomba atakuonyesha, uwe na uhakika atakwambia. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi analia baada ya kufanya dhambi ya uzinifu, akifikiri Roho Mtakatifu amuone. Anafikiri Roho Mtakatifu amuone. Roho Mtakatifu akamtumia nabii, akamwambia nabii Nathani nenda. Akaenda, akamwambia mfalme kitendawili. Mfalme akasema tega. Akamwambia kulikuwa tena kwa ujasiri kabisa, kulikuwa na mtu tajiri, alikuwa na mifugo yake mingi tu, ng'ombe, mbuzi na nini, na kulikuwa na maskini mwingine aliyekuwa na kakondoo kake kamoja. Yule tajiri alivyofikiwa na mgeni, akaamua kwenda kuchukua kale kakondoo ka yule maskini kuja kumchinjia mgeni wake, akaacha wale ng'ombe wake na nini. Mtu wa namna hiyo afanywe nini mfalme? Daudi akasema huyo mtu ni katili, anapaswa kuuawa kabisa, akatiliwe mbali na nini na nini. Ndiyo sasa Nathani anamwambia huyo mtu mfalme ni wewe. Ndipo Daudi sasa anatambua umuhimu wa kushirikiana na Roho Mtakatifu. Anaambia Bwana, niende wapi mimi? Nikimbie, niukimbie uso, nimkimbie roho yako. Niende wapi nijifiche na uso wako? Niende wapi? Ndipo akajua kwamba hata akienda kuzimu, hata huko Roho wa Bwana yuko. Akisema akae gizani ambako watu hawaoni, gizani kwa Mungu ni kama mchana tu, ni kuna mwanga tu. Mungu akimsumbui. Nikienda mbinguni, anasema huko ndiko na yeye yuko. Wapi nitaenda nijifiche na uso wako? Hapo Daudi ndio akatambua makosa yake ya kumpuuza Roho Mtakatifu, makosa ya kumpuuza Roho Mtakatifu. Ndio akaanza kujenga heshima na Roho Mtakatifu na kumwambia wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Unawezaje kumpuuza mtu wa namna hiyo ambaye yuko mahali pote, anaona nyendo zako? Unawezaje kumpuuza? Unawezaje? Haiwezekani. Roho Mtakatifu aliamua kufunua maovu ya Daudi ili Daudi ajue umuhimu wa kushirikiana na yeye. Na hichi ndicho Roho Mtakatifu anafanya kwenye maisha yetu. Atafunua moja baada ya nyingine mpaka utakapojua umuhimu wa wewe kushirikiana na yeye. Jambo la tatu linaweza kukusaidia kumfahamu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana nguvu zote. He is omnipotent. Ana nguvu zote. Ndio maana akapewa nafasi ya usaidizi, kwa sababu ana nguvu ya kukusaidia kwenye udhaifu wako. Ana nguvu ya kukusaidia kwenye kutekeleza yale ambayo wewe huyawezi. Roho Mtakatifu mfahamu kama mtu mwenye nguvu zote. Roho Mtakatifu anayaweza yote. Ndiyo maana Mungu akamfanya awe msaidizi, mtu wa kukusaidia, kwa sababu wewe huwezi chochote, huwezi chochote. Eneo moja kubwa ambalo utanufaika nalo endapo utamfahamu Roho Mtakatifu na kuwa na ushirika naye ni eneo la kutenda mapenzi ya Mungu, eneo la uponyaji, kwa sababu sisi hatuwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anaweza yote mpaka kutuwezesha sisi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Sasa ukijua kwamba anaweza yote, mwambie kile ambacho huwezi. Mwambie, mimi siwezi kukaa bila kusema uongo. Mimi siwezi kukaa bila kufanya hivi na kile. Wewe unaweza yote, niwezeshe. Ndio maana Biblia inasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Yeye nani? Roho wa Bwana. Kama umeshindwa umbea, umeshindwa ni wewe mwenyewe, hujamshirikisha Roho Mtakatifu. Kama umeshindwa na uongo, ni wewe mwenyewe, hujamshirikisha Roho Mtakatifu. Kama umeshindwa na tabia yoyote, ni wewe. Lakini neno la Nguvu. Wafilipi ngapi? 4:13, si ndio? Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Yeye nani? Roho wa Bwana. Ndio maana ukiangalia kwenye Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 11. Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 11. Sura ya 8 na mstari wa 11 anasema namna hii: lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Roho Mtakatifu sifa yake kubwa, anaweza yote. Na ndio maana walipomuua Yesu wakamzika, walifikiri kwamba wamemaliza, walifikiri kwamba hakuna uwezo tena wa yeye kuinuka, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyemtoa Yesu kutoka kwa wafu. Lile jiwe likaondolewa na malaika, akafanya kiki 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 kiki, Yesu akafanya nini? Akatoka. Kwa hiyo anasema Roho yule aliyemfufua Yesu kutoka huko kuzimu anakaa ndani yetu. Kama anakaa ndani yetu, hakuna ugonjwa unaoweza kumshinda yeye. Hakuna disability yoyote inayoweza kumkandamiza yeye. Anasema Roho aliyemfufua Yesu anayekaa ndani yenu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Hakuna mtu anayeweza kushinda kifo, mimi na wewe hakuna. Ndio maana mauti ikiingia kwa njia ya magonjwa tunakosa matumaini. Lakini anasema hapa, Roho aliyemfufua Kristo anayekaa ndani yenu ataihuisha, maana yake ataipa uzima miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Ndio maana nataka nikwambie hivi jioni ya leo, wewe ulio hapa na unayoniangalia kwa njia ya YouTube, inawezekana mwili wako uko katika hali ya kufa kwa sababu umepata stroke. Inawezekana mwili wako haufunction vile unavyotakiwa ufunction kwa sababu ya maradhi yameingia ndani yako. Inawezekana tumbo lako la uzazi halipokei mtoto kwa sababu ya hali ya kufa iliyoachiliwa na adui ndani yako. Inawezekana macho yako yana pressure ya macho, hayaoni vizuri. Inawezekana moyo wako uko katika hali ya kufa, kwa hiyo haufanyi kazi vizuri. Sikia neno la Bwana. Oh, Roho yule aliyemfufua Yesu Kristo anayekaa ndani yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, aende akaachilia uzima kwenye hilo tumbo la uzazi, aende akaachilia uzima kwenye viungo vyako ambavyo vimekufa. In Jesus name, uwe mzima sasa katika jina la Yesu. Maana Roho wa Bwana, Roho wa Bwana ana uwezo wote, ana uwezo wote. Hivyo viungo ambavyo havifanyi kazi sasa, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo viweze kufanya kazi kwa jina la Yesu. Macho yako ambayo hayaoni yaweze kuona kwa jina la Yesu. Mguu wako ambao hautembei, ukapokea uponyaji uweze kutembea. Mifupa yako ambayo haifanyi kazi sasa inapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ya Roho wa uzima ambaye yuko ndani yako, ni Roho wa uweza. Kama aliyemfufua Yesu Kristo, anaachaje, anawezaje kushindwa kuachilia uponyaji juu ya mwili wako uliowekwa ganzi ya kipepo? Jesus anasema yeye ataihuisha, manake ataipa uzima, manake ataiwezesha miili yetu kufanya kazi kama vile ambavyo Mungu alikusudia. Ndio maana ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, namwambia tu Roho Mtakatifu, wewe ndio uliyeniumba. Biblia inasema, labda nikuonyeshe hapa kwanza. Hebu fungua Ayubu kabla sijasema hapa. Fungua Ayubu sura ya 34 mstari wa 4. Naona nakumbushwa mstari hapa. Ayubu 34 mstari wa 4. Ayubu 33 mstari wa 4 anasema namna hii. Anasema Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
Wewe ndio uliumba, naomba ikae sawa. Hata kama kuna kiungo hakijakaa sawa, naomba Roho Mtakatifu, ninachofahamu neno lako linasema wewe ndio ulioniumba nikiwa tumboni mwa mama yangu. Uliweka mishipa ya kupitisha damu, ukaweka mifupa iliyojiunga, ukaweka nyama nyama hizo, ukaweka na macho na uwezo wa kuona, ukaweka kila kitu. Wewe ndio ulioratibisha hiyo, ndio unajua kila kiungo cha mwili wangu. Kuna kiungo hakifanyi kazi, ninaomba Roho Mtakatifu unipe uzima. Glory be to God. Utashangaa, utashangaa. Watoto wangu, tujue kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika ni matendo, ni vitendo, sio nadharia. Msemeshe Roho wa Bwana, msemeshe Roho wa Bwana. Maana Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa namna hii juu ya uso wa nchi na juu ya maji namna hii. Alafu Mungu aliposema Roho akatenda, aliposema Roho akatenda. Nataka nikwambie Roho wa Bwana yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Oh, ukitamka yeye anasema, anatenda katika jina la Yesu. Ukitamka yeye anaumba, maana yuko tayari mahali hapa. Glory be to God. Roho Mtakatifu anaweza yote, ndiyo mtu wa kukusaidia katika usitende dhambi. Mchungaji wako hawezi kukusaidia usitende dhambi, atakufundisha usitende dhambi, lakini kukufanya usitende, mchungaji wako hawezi. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana hakuna dhambi kubwa kama kumkataa Yesu. Kama kumkataa Yesu. Ndio maana kazi ya Roho Mtakatifu unapokuwa na ushirika naye ni kukubana siku zote, uone uthamani wa Yesu, uone uzuri wa Yesu na usikimbie mahali pengine. Lakini kama huna ushirika na Roho Mtakatifu, hayupo mtu wa kukueleza uzuri wa Yesu. Kwa hiyo unaweza kumwacha Yesu saa yoyote. Unaweza kuingia imani ya upande wa pili saa yoyote. Ujue umepungukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ndio maana huoni uzuri wa Yesu. Mchungaji wako atakwambia, lakini hajafikia viwango vya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho ni kukubana na kukuonyesha uzuri wa Yesu Kristo. Hata kama unapita kwenye changamoto, hata kama unapita kwenye matatizo namna gani, atakwambia mwanangu, mwanangu, usiende kulia wala usiende kushoto, tazama uzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Hakuna dhambi kubwa, watoto wangu, kama kumwacha Yesu Kristo. Daudi alimpuuza Roho Mtakatifu, hakuona sababu ya kuwa na ushirika naye. Alipopiga mweleka, sasa ndiyo akili ya kumtafuta Roho Mtakatifu inakuja. Fungua kwenye ile Zaburi ya 51. Fungua Zaburi ya 51 nikuonyeshe kitu pale. Mstari ule wa 11 mpaka wa 12. Zaburi ya 51 mstari wa 11 mpaka wa 12. Anasema namna hii: usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Maana alishajua. Maana yake anachosema ni hivi: niachilie Roho wako ili niendelee kuwa na ushirika naye, maana nimeshajua kwamba bila yeye siwezi kushinda dhambi, bila yeye nitaendelea kupiga mweleka. Kwa hiyo analia sasa, anamwambia Mungu, usiniondolee tafadhali Roho wako, maana yeye ndiyo anayeniwezesha kushinda kila ugumu, kila matatizo, kila changamoto. Usiniondolee Bwana, usiniondolee. Nipe roho ya wepesi. Maana yake nipe roho ya utayari, ya utayari, ya wepesi, ya utayari kushirikiana na Roho wako. Anasema, do not cast me from your presence or take your Holy Spirit from me. Usiniondolee. Kwa nini? Kwa sababu alijua umuhimu. Wewe leo hii hutaki hata kujua kwamba yupo Roho Mtakatifu kwako au hayupo, umemtukana au umemheshimu, hutaki kujua. Daudi alifahamu baada ya kupata athari ya dhambi.
Kwenye maisha yake akasema, nimetambua ushirika na Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu. Mstari wa 12 anasema mpe, nipe, kwenye Biblia ya Kiingereza mstari wa 12 ambao anasema unitegemeze kwa roho ya wepesi, kwa roho ya wepesi, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Maana yake anamwambia kwenye Biblia ya Kiingereza amesema nipe moyo wa kutii, nipe moyo wa kutii, wa utayari. Grant me a willing spirit, a willing spirit to sustain me, willing spirit to sustain me. Anayeweza kukupa utayari wa kutenda mapenzi ya Mungu na kujiepusha na uovu sio mtu mwingine, ni Roho Mtakatifu peke yake. Hata mkeo hawezi, hata mumeo hawezi, atapiga makelele usiku na mchana, lakini hawezi kukupa utayari wa kutenda mapenzi ya Mungu. Hakuna. Hakuna. Hata mchungaji wako hawezi. Utayari wa kutenda mapenzi ya Mungu unatoka kwa Roho Mtakatifu peke yake. Ukiona hauna utayari wa kutenda mapenzi ya Mungu, check uhusiano wako na Roho Mtakatifu, maana ushirika wako na Roho utakuwa hauko vizuri. Maana kama ushirika wako na Roho uko vizuri, yeye siku zote anakupa utayari wa kumpendeza Mungu, utayari wa kujitenga na uovu, utayari anakutengenezea hayo mazingira. Nikiambiwa nichague Roho Mtakatifu na mke wangu, nani wa kushirikiana naye? Nitakimbia kwa Roho Mtakatifu. Kama nilivyokuambia, mke wangu ataniambia tu habari ya maovu, hana uwezo wa kunipa utayari. Lakini Roho Mtakatifu atakwambia na atakupa utayari wa kutenda mapenzi ya Mungu. Mchungaji wako anaweza kukuonyesha hatari ya dhambi, lakini hawezi kukupa utayari. Utayari unaupata kwa Roho Mtakatifu. Ayubu 33 mstari wa 4 anasema, Roho ya Mungu ndiyo iliyokuumba wewe, nayo pumzi ya Mungu mwenye nguvu ya kupa uhai. Unapoacha kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, usitegemee kuwa na uhai katika huduma yako, usitegemee kuwa na uhai katika ndoa yako, usitegemee kuwa na uhai katika maisha yako. Hakuna, kwa sababu umemwacha mtu muhimu sana. Pumzi ya Mungu mwenye nguvu ndio inakupa uhai. Na unajua anapozungumzia pumzi, anazungumzia Roho wa Mungu. Ndio anayekupa uhai, ndio anayekupa uzima. Unamwachaje mtu anayekupa uhai kushirikiana naye? Unamwachaje? Ndio maana Zakaria anaandika kwenye Zakaria 4 mstari wa 6, anasema sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Yasikilize maneno haya kwa makini. Nimekwambia Roho Mtakatifu, mfahamu Roho Mtakatifu kama ni mtu mwenye nguvu zote. Na hapa Zakaria anasema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana asema, ni kwa Roho Mtakatifu asema Bwana wa majeshi. Kwenye kitabu cha Zakaria haya maneno yanasemwa na malaika akiambiwa mtumishi wa Mungu. Hiki ni kitu nini kitu ambacho Mungu anamwambia Zerubabel. Haya maneno alikuwa anaambiwa mtumishi wa Mungu Zerubabel. Kwa sababu Zerubabel Mungu alimtumia kuwarudisha ndugu zake kutoka utumwani kule Babel. Kule Babel. Na waliporudi kazi yao kubwa ilikuwa ni kujenga hekalu la Bwana lililokuwa limebomolewa. Nabii Hagai, kina Zerubabel, kina Nehemia, Zerubabel alirudi nafikiri na kundi la kwanza la wale watu wa uhamishoni wale. Alafu wakafuata sijui Ezra, alafu wakafuata baadaye Nehemia. Sasa wamefika wameanza kujenga hekalu, baadaye wakapata upinzani. Na hekalu ambalo walikuwa wanajenga, Mungu aliwaambia kwamba utukufu wa nyumba yangu ya mwisho lazima utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa nyumba yangu ya kwanza. Utukufu wa hekalu mnaojenga lazima uwe mkubwa kuliko utukufu wa hekalu lililobomolewa. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Lakini walipoanza Wakapata upinzani kutoka kwenye serikali na watu wachache wachache. Kwa hiyo wakakoma kujenga lile hekalu. Sasa wakina Zerubabeli na watumishi wengine wakaona mambo ni magumu sana, mambo ni magumu. Japo hii ilikuwa ni fursa kwa Zerubabeli na watu wake kumjengea Bwana hekalu ili Mungu aachilie utukufu. Na unajua popote penye utukufu wa Mungu watu lazima wapone. Popote penye utukufu wa Mungu watu lazima waache dhambi. Popote penye utukufu wa Mungu lazima kuwe na upendano. Unajua akawaambia utukufu wa nyumba yangu ya pili, hii nyumba yangu ya baadaye, utakuwa mwingi kuliko utukufu wa nyumba ile iliyobomolewa. Kwa hiyo Zerubabeli akawa kama amekata tamaa namna hii, hajui cha kufanya. Mungu anamtuma malaika wake kumtia moyo Zerubabeli mtumishi wake. Anamwambia Zerubabeli, huwezi kushinda kwa nguvu zako, huwezi kushinda au kufanya haya mambo kwa sababu ya uwezo wako au pesa zako au kwa nguvu zako mwenyewe. Anamwambia hapana, inawezekana una fedha sawa, inawezekana unajulikana sawa, lakini huwezi kushinda kwa nguvu zako, huwezi kujenga ile hekalu kwa nguvu zako. Anamwambia sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Glory be to God. Nataka kukwambia jioni ya leo, sio kwa nguvu zako unaweza kumpendeza Mungu, sio kwa nguvu zako unaweza kubadilisha mumeo, sio kwa nguvu zako unaweza kubadilisha mkeo, sio kwa nguvu zako unaweza kubadilisha watoto wako, sio kwa nguvu zako unaweza kujiponya mwenyewe. Oh, sio kwa nguvu zako unaweza kufanya huduma ya Mungu aliye hai. Ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Kama kuimba huwezi kuimba isipokuwa Roho Mtakatifu amekuwezesha. Kama kuhubiri huwezi kuhubiri isipokuwa Roho Mtakatifu amekuwezesha. Inawezekana ukajiona kwamba una pesa, ukafikiri unaweza kufanya huduma kwa sababu una pesa. Nataka nikwambie unaweza ukakwama na pesa zako. Huduma haiendi isipokuwa umewezeshwa na Roho Mtakatifu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndio, kwa hiyo Mungu anachomwambia Zerubabeli kupitia malaika, anamwambia hakikisha unakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Usiwe na ushirika na pesa zako, usiwe na ushirika na hao marafiki zako ukafikiri ndio umemaliza. Hata kama uko connected namna gani, anamwambia cha muhimu ni Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye ana uweza wote. Inawezekana huna pesa, lakini unaye Roho Mtakatifu atakuletea pesa. Inawezekana huna connection, lakini una Roho Mtakatifu atakupa connection. Yeye ndio ana uwezo wote. Glory be to God. Hata kama watu wanakukataa usiogope, wewe ng'ang'ana na mtu mwenye uwezo wote, maana hakuna askofu mwenye uwezo wote, hakuna mchungaji mwenye uwezo wote, hakuna mwanaume mwenye uwezo wote, hayuko mwanamke mwenye uwezo wote. Wanaokukimbia acha wakukimbie, wanaokuacha acha wakuache, wanaokunyima pesa zao acha wakunyime pesa zao. Oh, tafuta ushirika na Roho Mtakatifu. Glory be to God. Maana yeye ndio kila kitu, kwa sababu ana uwezo wote. Ana uwezo wa kuziita pesa mahali aliko akakuletea. Ana uwezo wa kuwafanya wale waliokuchukia wakupende. Ana uwezo wa kukuletea watu kutoka mbali. Glory be to God. Huyo ndiye wa kushirikiana naye, maana ana uwezo wote. Ana uwezo wote. Nyinyi wenyewe ni mashahidi kwa jinsi tulivyo hapa kanisani na vile Mungu anavyotutendea. Ni uweza wote wa Roho Mtakatifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo anasema ninapomalizia pale kwenye Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Ukisoma hapo, hebu tusome haya maneno, ni mazuri sana. Napomalizia hapo Wakorinto wa pili, napenda haya maneno sana. Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 5 mpaka ule wa 6. Nasema namna hii. Labda nianzie wa 4. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza Kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko bali kwa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huuisha. Glory be to God. Yaani haya maandiko huwa yananitia nguvu. Anasema tusifikiri kwamba sisi tunajitosheleza kwa neno lolote, kwamba nina pesa kwa hiyo nimejitosheleza, kwamba nina akili kwa hiyo nimejitosheleza, kwamba nimeoa au nimeolewa sasa nimejitosheleza. Anasema tusifikiri kwamba sisi wenyewe tunatosha kwa neno lolote. We should not think that we are competent in ourselves. We are sufficient in ourselves. Anasema utoshelevu wetu, competence yetu, sufficiency yetu inatoka kwa Roho Mtakatifu ambaye anamuita ni Roho wa Agano, ambaye yeye ndiyo anatuwezesha sisi kuwa wahudumu wa Agano Jipya kwa Roho, kwa sababu andiko linaua, lakini Roho analeta uzima. Glory be to God. Ndio maana tunaposimama kuhudumu, hatuhudumu kwa nguvu zetu, kwa sababu hatujitoshelezi sisi wenyewe, lakini yuko mtu anayetupa utoshelevu, yuko mtu anayetupa competence, anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye ni Roho wa Agano Jipya, ndiyo anayetupa nguvu ya kuhudumu katika Agano Jipya, anayetupa nguvu ya kuombea wagonjwa wakapona, anayetupa nguvu ya kuliachilia neno, neno likatoka kama kwa moto na kututakasa namna hii. Ni Roho wa Bwana, ni Roho Mtakatifu. Unaachaje kushirikiana na mtu ambaye ndio anakupa uweza, ndio anakujengea capacity, anafanya capacity building ya wewe kutekeleza wajibu wako wa kimungu. Ukimwacha Roho Mtakatifu utapoteza capacity na ability ya kufanya mambo ya kimungu kwa ubora. Glory be to God. Kama mwimbaji unaenda kuimba, unaambia Roho Mtakatifu, sio kwamba ninaweza mimi mwenyewe kuimba, ninapanda kwenye jukwaa, naomba tupande pamoja, ukashangaze ulimwengu jinsi ambavyo uweza wako ulio ndani yangu unavyoweza kunitia nguvu katika uimbaji wangu. Na hata ukishuka pale watu wanapofurahi, uchukui utukufu, unamwambia Roho Mtakatifu, utukufu wote ni wa kwako, utukufu wote ni wa kwako, maana nilikuwa katika ushirika na wewe, unajua. Ndio maana nilihubiri nilivyohubiri, ndio maana niliomba nilivyoomba, ndio maana niliimba nilivyoimba. Oh, Roho Mtakatifu, wewe ni mshirika wangu wa karibu. Glory be to God. Anasema kwenye Agano Jipya huwezi ukahudumu katika viwango isipokuwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kiwango cha ushirika ulionacho na Roho Mtakatifu ndicho kitaamua kiwango chako cha huduma. Nakwambia ndicho kitaamua. Uwe mwimbaji, uwe mhubiri kama mimi, uwe sijui nani, level yako ya utumishi wako itaamuliwa na kiwango chako cha kumtambua na kushirikiana na Roho Mtakatifu, maana yeye ndiyo anayetutosheleza. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Waimbaji, mngekuwa mmeshakuja hapa mbele na kutupa wimbo wa kuabudu. Sikia kwenda mbele za Bwana, sikia kunyenyekea. Mwambie Roho Mtakatifu, sina nguvu yoyote ya kushinda dhambi, sina nguvu katika utumishi, lakini nilichotambua jioni ya leo ya kwamba umenipa nguvu au unanipa neema ya mimi kuwa mhudumu katika Agano Jipya. Niko kwenye Agano Jipya kama mhudumu kwa njia ya uimbaji. Nipo kwenye Agano Jipya kama mhudumu kwa njia ya neno lako Bwana. Ninaomba uniwezeshe, ninaomba unitie nguvu, ninaomba unisaidie. Oh, nisaidie Roho Mtakatifu niweze kushirikiana na wewe. Ninaomba chap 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 chap. Nataka watu wanaojitambua. Weka wimbo haraka haraka, usisubiri 8 8. Mungu kakupa wimbo, imba wimbo, twende mbele za Bwana. Glory be to God. Yes.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yes. Tazama Mungu anavyostahili kwenye maisha yako.